Naam, tukimalizia majlisi yetu ya leo tukiwa tunazungumzia watu wa Al-Kufa, pamoja na ushawishi mkubwa waliofanya watu hawa kwa Al-Husayn bin Ali radhiyallahu anhuma, lakini Al-Husayn hakuwa na haraka nao kwa sababu ni watu wanaowajua, walishafanya mambo mengi huko nyuma kumfanyia kaka yake Al-Hasan, na kabla yake walimfanyia baba yao ambaye ni Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhum, waliwafanyia khiana. Kwa hiyo alichokifanya ni kumtuma mtoto wa ammi yake Muslim ibn Aqil ibn Abi Talib aende katika mji wa Al-Kufa ili kuchunguza na kupata habari za yakini juu ya jambo hili. Muslim alipokewa kwa shangwe kubwa alipofika katika mji wa Al-Kufa, na makundi ya watu yalijitokeza kwenda kumpa kiapo cha utiifu kwa niaba ya Al-Husayn. Huyu Aminul Islami kama unavyomuita Abu Ali Al-Fadhl bin Al-Hasan At-Tabarsi, ambaye ni mshia mwenye kitabu hiki I'lamul Wara bi A'lamil Huda, anasema fa aqbala, katika juzu ya kwanza ukurasa wa 437 anasema fa aqbala Muslimu hatta dakhala al-Kufa fanazala dar al-Mukhtar bin Abi Ubaida الثقفي وأقبلت الشيعة تختلف إليه وبايعه الناس حتى بايعه منهم 18,000. Anasema alikwenda Muslim mpaka akaingia katika mji wa Al-Kufa, akafikizia nyumbani kwa Al-Mukhtar bin Abi Ubaida Al-Thaqafi. Mashia wakaja wakawa wanapishana kwake, wakampa kiapo cha utiifu watu takriban 18,000. Wanakuja tu watu, kaja huyu kaingia, waingia watu 18,000, si watu kidogo, jeshi kubwa hilo. Jambo lile likawa limemfurahisha sana Muslim bin Aqil, akaona la, kumbe ni kweli hii habari, hawa kweli wako tayari kumnusuru Al-Husayn. Lakini baada ya muda pale kuna mtu aliandika barua akiitwa Abdullah bin Muslim Al-Hadrami, akaondoka pale kwa siri, akaandika barua kwenda kwa Yazid bin Muawiya ambaye yuko Damascus, Syria huko. Akamuelezea kwamba hivi sasa katika huu mji amefika mtu mmoja anaitwa Muslim bin Aqil, Shia wa Hussein, wamempa bai'a, wamekula kiapo. Kusema bai'a maana yake ni kile kiapo cha utiifu. Kwa hiyo kama waihitajia Kufa, mji wa Kufa bado wautaka, hebu utafuta mtu madhubuti umlete hapa, kwa sababu huyu An-Nu'man bin Bashiri aonekana mpole, hapawezi hapa, kwa sababu An-Nu'man bin Bashir radhiyallahu anhu, sahaba, mtoto wa sahaba yule alipokea hadithi innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun. Yule alipokea hadithi An-Nu'man bin Bashir ndiye aliyekuwa mtawala pale Al-Kufa, ndiye governor wakati wa Muawiya, na baada ya kufariki Muawiya katika wakati wa Yazid alikuwa ndiye governor pale. Sasa aliyaona yale mambo yakiendelea, lakini yeye akayafumbia macho kama vile haoni. Watu wakawa wanaingia na kutoka kwa Muslim bin Aqil, yeye hawasemi kwa lolote. Kwa hiyo Abdullah bin Muslim al-Hadrami, Abdullah bin Muslim al-Hadrami akaandika barua kwa Yazid, amefika Muslim bin Aqili hapa katika mji wa Al-Kufa, kama wewe bado unahitajia mji wa Kufa uwe chini yako, fab'ath ilayhim rajulan qawiyan, wapelekee mtu madhubuti kabisa. Fa inna an-Nu'man ibn Bashir rajulun dha'ifun. Hivi ndivyo alivyoandika, Kwa sababu huyu Nu'man bin Bashir ni mtu dhaifu. Amr bin Saad na wengineo wanasemekana pia walimpa taarifa kama hiyo, walimpa taarifa Yazid. Yazid ibn Muawiya alipopata taarifa zile akamwita mtu mmoja aitwa Sarjun ambaye alikuwa ni maula au huri wa Muawiya, huri wa baba yake. Baba yake alikuwa kila mara akimtaka ushauri, bwana, zimekuja barua hapa kutoka Kufa zaelezea jambo hili, hebu niambie mimi nifanye nini? Kufa mtawala anaitikia kwa Yazidi ni Nu'man bin Bashir. Mji mwingine wa jirani yake Al-Basra, mtawala pale yuko mtu mmoja akiitwa Ubaidullah ibn Ziyad. Yazidi ilikuwa hapatani naye mtu huyu, hampendi, lakini alikuwa ni gavana pale. Yule Sarjuni akampa ushauri, akamwambia, akamuuliza swali, hivi baba yako angekuwa ni baba yako Muawiya amekushauri jambo, ungemtii? Akamwambia naam, mimi ningemtii. Akamwambia basi mimi nilikuwa nikimshauri Muawiya na alikuwa akinitii. Sasa naomba unisikilize ninayokuambia. Muondoe An-Nu'man bin Bashir katika mji wa Al-Kufa na mtawalishe Ubaidillah ibn Ziyad katika mji wa Al-Kufa na mji wa Basra, yote miwili iwe iko chini yake, lakini aamie katika mji wa Al-Kufa, aende Kufa. Pamoja na kwamba kidogo kuna kitu baina yenu, lakini nakushauri hivyo na ufanye hivyo. Ikaandikwa barua kutoka kwa Yazid ikienda mpaka kwa Ubaidillah ibn Ziyad. Ubaidillah ibn Ziyad akaambiwa, ikikufikia barua hii basi toka katika mji wa Basra na nenda katika mji wa Al-Kufa, na wewe utakuwa ni mtawala wa Kufa na Basra. Na Ubaidillah ibn Ziyad alikuwa akilisubiri kwa hamu hilo. Kwa hiyo akatoka katika mji wa Al-Basra akaingia katika mji wa Kufa wakati wa usiku, akiwa rajulun mutalathim wa huwa mutalathim, na hali ya kuwa amejifunga barakoa katika uso, amejiziba uso wake, amebakisha macho tu. Aliongozana na kikundi cha watu wake akiwepo Muslim bin Amr al-Bahili na Sharik bin al-A'war al-Harithi na baadhi ya watu wa familia yake. Akaingia katika mji wa Kufa wakati wa usiku akiwa amevaa kilemba chake cheusi. Watu walikuwa wakati ule wanasubiria wakati wowote pengine Al-Husaini ataingia katika mji wa Al-Kufa. Ulipoingia msafara ule wakati wa usiku, wakadhania kwamba huyu ni Husaini amekuja. Ikawa wanamwambia alayka salamullahi ya amira almu'minin, kama wenyewe wanavyosema Mashia, au assalamu alaykum ya amira almu'minin, wakimsalimia. Yule akasikia zile salamu, vipi hao? Akaona kumbe jambo la Hussein limekuwa kubwa sana, mpaka watu wote kila mahali tunapopita atajua Hussein Amirul Mu'minin. Hivi ndivyo walivyoingia Ubaidillah bin Ziyad katika nchi ya Al-Kufa. Kwenye majlisi yetu ya kesho tutakuja kueleza alifanya nini baada ya hapo. Lakini turudi sasa kwa Muslim bin Aqil. Muslim bin Aqil baada ya kupata taarifa, baada ya kuona hali halisi, Muslim bin Aqil kwanza tangu yuko njiani akiambiwa, tangu yuko Makka akiambiwa na Al-Hussein nenda Kufa, alikuwa hataki, nakwambia nenda, lakini kaka yake sahaba anamheshimu, acha niende. Akaenda mpaka akafika mahali yule mnyama wake alikuwa amempanda akafa, akawa amepatwa na kitu, na hii safari si nzuri hii, si nirudi. Akamwandikia barua Hussein mara nyingine, bwana kaka, naomba mimi nirudi, hii safari naona kama si nzuri, hawa jamaa hawana kheri hawa. Hussein akamwandikia barua, nenda. Huyo akaenda akapokelewa katika sura tuliyoitaja.
Akaingia katika mji wa Kufa, watu wakamletea bai'a, wakala kiapo pale. Sasa alipoyaona yale, akaandika barua kwa Al-Husaini radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, akamwambia bwana, watu wamenipokea vizuri, wameonyesha utiifu kwako, wamekula kiapo cha utiifu watu zaidi ya 18,000. Kwa hiyo sioni kwamba kuna ubaya wowote wewe kuja. Arraidu la yakdhibu ahla waqad bayani min ahli al-Kufa 18,000. Jo, akamwita kaka yake kwa barua ile. Husaini radhiyallahu ta'ala anhu akaanza kupanga mikakati ya kutoka Makka kwenda katika mji wa Al-Kufa. Kwa hiyo tumefika hapo sasa. Husaini anataka kutoka kwenda Makka, tayari Ubaidillah bin Ziyad amefika katika mji wa Kufa. Husaini anataka kutoka Makka kwenda Kufa, katika mji unaitwa Al-Kufa huko Iraq. Sawa? Na kule tayari gavana kashabadilishwa katika mji wa Al-Kufa, ni Ubaidillah bin Ziyad kashaingia pale kwa kazi moja tu, kuhakikisha anazima uasi utakaofanyika pale, utakaofanywa na Mashia kwa kupitia jina la Al-Husayn. Tuko pamoja? Sasa tunatakiwa tufahamu kitu gani kilijiri. Inshallah kwenye majlisi ya kesho tutakuja kuelezea palitokea nini. Elimu haiwezi kutolewa yote kwa wakati mmoja, kwamba ukaelewa yote. Unakwenda kidogo kidogo hivyo hivyo. Kwa hiyo muda wetu umeisha. Leo nitaruhusu maswali machache yaliyoandikwa kwenye darasa zilizopita nyuma. Darasa tatu zilizopita huko nyuma tulisema muandike yale maswali yenu kama yapo. Kama hakuna, hakuna ulazima wa kujigandamiza maswali, lakini maswali yetu yasitoke nje ya hizi darasa nilizozitaja. Rajaan minkum. Kwa kama kuna mtu alidhibiti katika yale tuliyosoma katika majalisi tatu zilizopita na hii ya leo ya nne, kama ana swali ameliandika anaweza kulihudhurisha. Barakallahu fikum. Nisubirie kwa dakika ngapi? Hapa pana maswali. Ni upi msimamo wa Ahlusunna kuhusu maimamu wote? Ni wale 12. Ni upi msimamo wa Ahlusunna kuhusu uimamu? Na maimamu wote 12 au 11 walikuwa ni katika Ahlusunna au walikuwa mashia? Hii ni darasa inahusiana na masala ya imama. Sioni kwamba ni sahihi kujibu sasa hivi, kwa sababu huu ni muhadhara kamili kuhusu masala ya imama na khilafa. Sasa labda tukubaliane tu, tutafute siku tuje tuzungumze kiasi cha siku mbili au tatu, tuzungumzie uimamu na ukhalifa kama hivi kidogo, after siku nyingine tena hivyo hivyo na siku nyingine hivyo hivyo, lakini siwezi kutumia dakika 5 au 10 kujibu hili swali. Kulihifadhi vizuri swali lako. Barakallahu fik. Maswali yanahusiana na uimamu. Kwa hiyo mimi ninachoomba maswali yatakayokuja yaje kuhusu mauaji ya Al-Husayn, tangu nukta ya kwanza, ya pili, ya tatu, leo ya nne, tusitoke pale. Haya ni katika yale niliyotaja kwenye jumla ya mazungumzo, yani sio kile kiini cha maudhui. Kwa hiyo swali kama hili likija, tutaliangalia, tunaweza kulipa muda ili tulijibu kwa ufanisi zaidi. Naam, kuna swali jingine naona. Swali lako lihifadhi, Sheikh, iko wapi? Yahifadhi maswali yako vizuri hayo kwa ajili ya kujibiwa kwa wakati mwingine. Barakallahu fikum. Hapa anauliza swala la ndoa hili. Lakini swala la ndoa hili ni katika yale tuliyozungumza wakati tukifafanua maudhui. Si kwamba hatukusema kabisa, tumelitaja hili jambo wakati tukizungumzia Watoto wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ambao ni familia ya Al-Husayn, tulimzungumzia Ruqayya, tukamzungumzia na Umm Kulthum. Hawa wawili waliolewa na watoto wa Abu Lahab. Ruqayya aliolewa na Utba ibn Abi Lahab, na Umm Kulthum aliolewa na Utaiba ibn Abi Lahab. Iliposhuka suratul Masad, tabbat yada Abi Lahab wa tab, Abu Lahab alikasirika sana, akawaambia wanawe wawaache mabinti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wawataliki, si ndio hivyo? Wakatalikiwa. Lakini Zainab aliolewa na Abu al-As ibn Rabi', Zainab ambaye ni mtoto mkubwa wa kike wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Zainab akasilimu, lakini mume wake hakusilimu mpaka wakahama kwenda Madina, si ndio hivyo? Wakahamia kwenda Madina. Zainab akamfuata baba yake, Abu al-As akabaki Makka. Watu wakamshawishi, muache mtoto wa Muhammad, muache. Yeye akakataa, sasa siwezi kumwacha, lakini akabaki na jamaa zake. Wakati wa vita vya Badri alitekwa yule nani, Abu al-As bin Rabi' akatekwa. Zainab alipojua kwamba mume wake ameanguka katika mikono ya Waislamu na amekuwa mateka, alikitoa kidani chake alichopewa na mama yake Zainab, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, iwe kama fidia sasa ya kumkomboa mume wake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokiona kile kidani akasema, akasikitika sana, akawaambia Waislamu, mkiona mumwachie huru Abu al-As na hiki kidani kirudi kwa Zainab, basi fanyeni. Watu wakasema basi tutafanya hivyo. Akaachwa huru. Aliposilimu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamrudishia mkewe kwenye ndoa yao ile ya mwanzo. Yani hakuozesha ndoa nyingine mpya, akamrudishia mkewe kwa ndoa ile ya mwanzo. Kwa hiyo inaonyesha ya kwamba mume na mke itakapokuwa imepigwa dawa hapa, pengine ni Wakristo wao au ni Mayahudi wao au wao ni wapagani wao, mmoja akasilimu, basi hupewa muda yule mwingine, hupewa muda. Wanawachuoni wa fiqh wamekhtalifiana kwa muda gani atasubiri, pana khilafu. Lakini akija akisilimu, ndoa itakuwa ndio ile ya mwanzo. Hakuna aliyeshurutisha kwamba ili ndoa isife basi wote watamke kwa pamoja ashhadu ashhadu alla, wote washuhudie kwa pamoja ndio ndoa idumu. La, anaweza kutangulia huyu akafuatia huyu, lakini kwa muda gani khilafu baina ahli ilm. Lakini katika hili kuna mfano. Na kama mke akitaka kuivunja ndoa baada ya kusilimu tu, basi ndoa yavunjika pale pale, ndoa itavunjika. Lakini unaweza kupeana muda, muda gani? Mambo ya khilafu ni mambo marefu. Kwa hiyo ndio swali hili lililoulizwa na huyu muulizaji, ni jambo ambalo tulilizungumza. Sasa nahofia mimi nikijibu hivi nitakuja swali nyingine la ndoa. Kuna mambo mengi katika ndoa, kwa hiyo nitakuja swali lingine la ndoa. Tutatoka katika ile maudhui ya kuuawa Al-Hussein. Naomba msiulize, turudi katika maudhui ambayo tumeizungumzia. Kama maswali yapo leteni, hakuna basi turudi nyumbani inshallah. Majlisi nyingine ya kesho tutaendelea na maudhui nyingine. Ni nini asema vipi kuhusu Ali radhiallahu anhu kuwachoma moto waliomuita Mungu? Watu baadhi ya masahaba walimlaumu wakiwemo Abdullah ibn Abbas kwa sababu la yu'adhibu bin-nari illa rabbun nar, haifai kuadhibu watu kwa moto, imekatazwa. Ndiyo jitihadi yake Ali bin Abi Talib alifanya hivyo, na baadhi ya masahaba hawakumkubalia hilo kwamba ungewakata kwa upanga badala yake, badala ya kuwachoma kwa moto ungewakata kwa upanga tu, kwa sababu ya kufuru walioionyesha na si kuwachoma moto. Je, itafaa kutumia vitabu vya Kishia kama marejeo ya kihistoria? Aljawabu la, kwa sababu mashia hawaaminiki, lakini wala katika mambo ya fiqhi wala katika mambo ya itikadi.
Tunaposoma vitabu vya Mashia katika sehemu kama hii ni kwa ajili ya kufanya ilzamu kwao, kuwathibitishia kwamba haya yanayosemwa hawazuliwi na Ahlus Sunna, yatoka kwenye vitabu vyao. Lakini wewe ukajikalia huko ukasoma vitabu, ukasoma historia kupitia vitabu vyao, fahum qaumun buht, watu waongo kweli kweli. Na tahadhari, tahadhari, usije ukajisema ukajidanganya kwamba mimi bwana natafuta haki, ukaanza kusoma vitabu vya Mashia na vitabu vya watu wapotovu, wakati wewe huna mizani ya kutofautisha haki na batil. Wasoma wajitia mushkil, alafu ukamuuliza shekhe wako, hapa vipi sasa, mbona mimi sijaelewa hapa? Huyo shekhe wako mwenyewe pengine hajui. Sasa kwa kushindwa huyo shekhe wako ukadhani kwamba yale ni haki. Nimeuliza mashekhe kama 10 hivi, wote wameshindwa kunifafanulia mahali hapa. Pengine na wao uwezo wao kama wako katika hilo. Sasa usijitie katika utata. Wao hawa ni watu waongo. Soma haki na soma misingi ya sawasawa, uwe na uwezo wa kupambanua mambo, kisha ukitaka kuwajibu sasa, jibu hoja zao, pengine kwa vitabu vyao, si vibaya. Kwa hiyo kufanya ilzamu, kumfanyia ilzamu hasimu kwa kusoma vitabu vyake kwamba haya ninayosema yako ndani ya vitabu vyako, ni jambo ambalo alikihitajika, halina ubaya, halina ubaya. Kwa hiyo haya tunayafanya wakati mwingine wa kunukuu vitabu vyao kwamba hata wao wenyewe wamesema, nikitaka kuthibitisha kwamba haya tunayasema wao pia wanayakubali wenyewe, hawawezi kuyaruka. Wallahu a'lam. Sema kuna hadithi inasema Suleimanu minna ya ahli albayt. Naam, hadithi sahihi. Swali jingine lipo? Barakallahu fikum. Hapa swali limekuja katika muhadhara wa kwanza ulisema sio kila kinachoandikwa kwenye historia au vitabu vya tarikhi, yani historia, ni sahihi au ni cha kuchukuliwa. Je, ni mbinu gani za kielimu zinazotumika kujua hadithi hii ni sahihi na hii si sahihi? Darasa hilo ni darasa hilo, yani kwa maana kaifa naqra'u tarikha, vipi tutaisoma tarikhi na vipi tutajua hadithi. Hili ni darasa refu kubwa, muda wangu hauniruhusu kulijibu swali hili kwa sasa hivi, lakini ni swali muhimu sana. Na mwanzo kabisa kama ulikuwepo kwenye darsa, nilitaja tu kidogo kwamba miongoni mwa njia za kufahamu masala ya kihistoria baada ya kujua pia asanid, lakini pia ni kuyalinganisha hasa matukio yanayohusu maswahaba na watu bora, kuyalinganisha na Qur'an na hadithi sahihi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikatoa na baadhi ya mifano. Ule ulikuwa ni kama muongozo kidogo tu, lakini kuna mfumo au kuna manhajia na muongozo wa kumuongoza talibul ilmi vipi atataamali na vitabu vya tarikhi. Sasa wakati hautaturuhusu sisi kutoa ufafanuzi tena huo mpya. Huyu anasema swali la pili, naomba unitajie kitabu kinachotaja umri wa Bibi Khadija kuwa ni miaka 28. Yani kwa maana tumesema juzi ile kwamba watu wengi wanavyoeleza hata mashekhe vitabu vya tarikhi, vitabu vya sira, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwoa Bibi Khadija akiwa na miaka 40. Si ndio watu wanavyosoma kwenye vitabu vya tarikhi? Lakini nikawaambia riwaya hii si madhubuti, haiko sawa, na riwaya iliyokuwa sawa zaidi ni ile inayosema kwamba Bibi Khadija ulikuwa umri wake ni miaka 28. Sawa? Hii ni riwaya ya Muhammad bin Ishaq.
Al-Muttalibi au Al-Muttalibi, naam, ndio riwaya inaonyesha ya kwamba Bibi Khadija alikuwa na miaka 28. Na riwaya nyingine imepita kwa mmoja kadhabu, simkumbuki ni nani yule, ambayo ni hiyo miaka 40. Amelitanabahisha ili Dr. Akram Dhiya Al-Umari katika kitabu chake As-Siratu An-Nabawiyyah As-Sahiha, alitaja na baadhi ya wanaochuoni walitaja kwamba riwaya hii, na ukisoma katika sira ya Ibn Hisham utakuta habari hizi. Al-Imam Ibn Hisham Al-Maafiri ana kitabu chaitwa As-Siratu An-Nabawiyya, amelitaja jambo hili. Kwa hiyo riwaya zimetajwa pale, lakini wewe chagua ile ile udhaifu kwa sababu ina vioja kidogo. Ile nyingine ambayo ndio imethibiti waiacha vile vile kwa sababu ya kawaida. Na wewe utakuwa mbele za watu watakaoonekana kwamba umetaja jambo jipya la kioja kidogo la kutata. Kwa hiyo tutasema kwamba riwaya iliyothibiti ni kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na miaka 25 na Bibi Khadija alikuwa na miaka 28 wakati wa kuoana kwao. Mtume alipomwoa Bibi Khadija, Bibi Khadija alikuwa na miaka 28, akamzalia watoto 6. Sawa? Katika watoto 7, 6 Mtume sallallahu alaihi wasallam akawazana Bibi Khadija, na mmoja amemzaa na suria wake wa Kiegypt akiitwa Maria, ambaye ni Ibrahim, mama yake Ibrahim. Baadhi ya makabila ya Kibantu wanajinasibu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni shemeji yetu sisi. Shemeji yetu. Swali jingine, nini maana ya Shia? Ni yapi malengo yao? Hizi ni darasa nyingine insha Allah tutakuwa tukiziendeleza ndani ya msikiti huu huu. Tutakuwa na ratiba ya kuendelea, lakini hivi sasa katika siku hizi chache hizi tutazungumzia kuhusiana kuuawa kwa Al-Husayn. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Kesho sitatoa nafasi ya maswali mpaka baada ya siku mbili hivi, nikifika mahali nitatoa nafasi tena ya maswali. Kwa hiyo maswali yenu yaorodhesheni vizuri, yaandikeni vizuri, lakini yalenge kwenye mada husika ninayoizungumza. Sawa? Allah atuhifadhi, Allah atubariki katika kikao chetu hiki, na atufahamishe yale tusiyoyajua, na aturuzuku kuyafanyia kazi yale ambayo tumeyajua, atupe uongofu, atuepushe na upotofu, atukinge na adhabu ya moto, na tuingize katika pepo yake maa annabiyin wasiddiqin washuhada